Kweli unaposema, kwa sababu hilo jambo liko wazi kwamba meli zetu zote zile tatu haziko vizuri. Shirika la meli linamiliki meli nne, kuna MV Maendeleo, MV Ukombozi 1 na MV Ukombozi 2 pamoja na MV Mapinduzi 2. Sasa meli zote hizi nne, hizi tatu kwa kweli hazifanyi kazi. Na hazifanyi kazi, zina yani ni mbovu mbili ambazo ni kongwe, ni Maendeleo pamoja na Ukombozi 2 ni kongwe, kwa sababu zile meli zilitengenezwa 1980 na miaka karibu 40, na kwa hivyo zile meli sasa hivi hata zikitengenezwa haziwezi kufanya kazi. Kwa hivyo hata Mheshimiwa Rais alisema hizi meli ziuzwe. Kwa kweli maamuzi ni ya busara. Hata sisi wizara tuna support 100% zile meli ziuzwe, kwa sababu hata sisi kila siku mipango tunaoipanga tunaona katika shirika la meli hatuna mafanikio, ni vyema tukaziuza zile kwa hizo mbili, yani nakusudia Maendeleo na Ukombozi. Lakini Mapinduzi tu tunaifanyia, tunaiangalia hii meli, yani tumepata agizo kwamba tuangalie, je, tuuze? Tunaangalia tuiuze ile meli au tuingie ubia au tuikodishe. Kwa hivyo sasa hivi tuko katika hatua sasa kuangalia hayo mambo matatu, lakini tutaangalia kwanza tukikodisha itakuwa vipi, tutapata faida, au tukiingia ubia katika kufanya biashara na mtu mwingine na kampuni nyingine, je, tutapata faida? Tukiona hivyo vitu vyote havipo, nayo tunaiuza, kwa sababu tushapata maagizo hayo. Kwa hivyo tunakwenda na hayo maagizo matatu. Hivi sasa tuko katika hatua ya kuangalia kipi kitakuwa kina manufaa katika hayo mambo matatu. Lakini kwa upande wa MV Ukombozi tu, kwa kweli kwa nayo ina matatizo, lakini tumshukuru Mungu tayari imeanza safari zake. Ile meli ya mafuta ishaanza safari zake, imekwanza safari mbili, imetoka Tanga, Dar es Salaam imekwenda Pemba. Tumesema alhamdulillah, imekwenda imerudi salama, haikupata breakdown yoyote. Ikafanya safari nyingine nayo hivyo hivyo, haikupata breakdown yoyote. Kwa hivyo tunashukuru, tunasema madhali ishakwenda safari zote hizo itakuwa ni itafanya kazi vizuri. Kwa hivyo kwa upande wa MV Ukombozi tu, meli ya mafuta hiyo inafanya kazi vizuri kwa sasa hivi. Lakini kweli hasara ni kubwa sana ambayo meli imepatikana kila siku inaongezeka. Na hii MV Mapinduzi tu hata tukitengeneza itakuwa pia ni tatizo, kwa sababu yani mafuta yake ni mengi. Inatoka hapa inakwenda Pemba inatia mafuta milioni 24, lakini inapata faida milioni 18. Hiyo ndio safari zake za kawaida. Kwa hivyo ni gharama kubwa. Kwa hivyo serikali imeona ni hasara kila siku ile meli inaingia. Kwa hivyo tukaona bora tufanye nini tu tuuze kabisa iwe haipo. Lakini pia sio kuuza tu, tununue meli nyingine, kwa sababu wananchi wanaisubiria serikali yao sasa kuhudumia meli. Kwa hivyo tunaiuza meli ya Mapinduzi tu, au tunaifanyia tunaingia kwenye ubia au tunaikodisha. Lakini pia hata serikali nayo tayari ina mpango sasa kununua meli nyingine mpya ambayo itakuwa ina gharama nafuu kwa wananchi wake, kwa sababu kosti ni nyingi, kwa sababu ni mchangano ni mrefu, kwa sababu kuna kosti ambayo inaingia Maendeleo ambayo iko Mombasa kama dola 600,000 inakuwa inaingia Maendeleo. Mpaka sasa hivi wakati ipo kule bado inaingia hasara, inaongeza gharama. Hata hivi Mapinduzi tu pale ilipo kwa siku, kwa sababu inabidi kuwe kuna generator inakula mafuta, maana kila siku shilingi milioni 6 zina